Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Hamasa Simulizi, hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliona yule dada aliendelea kuwasaidia wale vijana wawili kuendelea na shughuli ya kuokota mayai, lakini akiendelea na mikao ya ajabu ajabu ambayo iliwafanya wale vijana kuondoka katika uwepo wa kufanya kazi kwa ufanisi. Sasa sehemu ya pili itakuwaje? Cha muhimu ni wewe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Hamasa Simulizi kusubscribe, kulike, comment na kushare chaneli yetu hii ya Hamasa na Simulizi ili uweze kubaki mahali hapa hapa kama mwanafamilia hai wa Hamasa na Simulizi. Na hii ni sehemu ya pili. Tulipomaliza uokotaji wa mayai, tulihamia kwenye usafi wa mabanda na kupiga dawa, ambapo kipengele hiki yule dada alituelekeza, kisha tukaendelea na kufanya kazi kwa haraka sana na ushirikiano tele, mimi na mwenzangu. Wakati wa mapumziko tuliletewa lita 2 za maziwa freshi na kuhimizwa tuyanywe yaishe, kwani dawa tulizokuwa tunapiga zilikuwa ni sumu kali. Mida ya saa 6 dada wa kazi alituletea chakula, sisi pamoja na wenzetu ambao walikuwa tayari wameshakuja kutoka kwenye majani ya ng'ombe pamoja na mwenye nyumba, bosi mwenyewe. Tulikula na sisi kuendelea na kumalizia kazi yetu, huku wale wenzetu wakisafisha kinyesi cha ng'ombe na kukitoa nje, kisha kuweka majani safi na kupeleka majani ya kuku kwenye mabanda ya kuku. Tulimaliza kazi na kulipwa chetu. Kila mtu akaweka chake kibindoni na kupakiwa kwenye Ford pickup Wildcat ya bei mbaya na kurudishwa hadi kijiweni tulipotolewa majira ya asubuhi. Tuliagana na mzee yule bosi wetu akaondoka huku akiahidi kutafuta tena ishu itakapotokea. Nilielekea getoni kwangu na kupumzika kidogo. Kisha nilipoamka nilipiga zoezi kidogo na kuoga. Nilipomaliza kuoga nilipika chakula changu na kula, kisha nikaangalia taarifa ya habari na ilipoisha niliingia kulala. Lakini usiku ule, kusema ukweli, sikupata hata lepe la usingizi, kwani niliwaza mengi sana juu ya yule madam, mke wa kibopa yule mwenye ukwasi kiasi kile, kuwa alikuwa hasa na maana gani ya kunifanyia yale yote. Sikuweza kupata jawabu na kupata usingizi, ambapo nilishtukia asubuhi ndege wanalia. He, kumekucha. Kama jadi yangu nilichelewa kufika kijiweni siku zote. Nilipita kwa mama ntilie na kupata supu yangu ya buku, nikapiga chapati zangu tano na maji ya kutosha, kisha nililipa na kuondoka. Ile nakaribia kijiweni, hata kabla sijafika, nilipokelewa na lawama kibao kutoka kwa wadau wangu pale kijiweni. "Mwanetu, umepoteza bahati leo na huko kulala kwako. Sijui ulienda kulimishwa wapi wewe. Kwani vipi jamani, nisipumzike?" Nilihoji. Biashara huwa ni asubuhi, mara nyingi jioni huwa ni mahesabu tu. Sasa wewe unalala, ona sasa umeshafeli.
Lawama ziliendelea. Basi kama nimefeli, jua hiyo haikuwa yangu, nilijibu kwa kujiamini. Kisha wakaniambia, yule madamu wa jana kule tulipokwenda kule ushuani. Ehe, nikachagiza. Amepita hapa, alikuwa anakutafuta kishenzi yani. Yaani amesikitika sana kukukosa, ila amesisitiza ukifika usitoke, atakukuta hapa, kuna ishu anayo. Hiyo ishu ikoje ikoje? Nikauliza. Hata sisi hatujui mkuu, wewe utaenda utaiona tu mwenyewe. Mwenzetu naona nyota imeanza kung'aa, wakachombeza wenzangu. Kung'aa wapi jamani? Ha, acheni basi hizo. Ghafla wote wakashtuka na kuangalia uelekeo wa sauti ya mungurumo wa gari ulipokuwa unatokea. Kisha wakamwambia Ima, haya ndo yule anakuja. Heri yenu wenye nyota hapa mjini. Aise, yaani jana tu unafatwa hadi kijiweni. Itabidi utupe hiyo kimbola, na kama ni maji ya upako utuelezee ni ya mtumishi gani. Aise, sio poa. Nilibanwa kicheko, lakini sikuwa na uwezo wa kucheka, kwani kwa kufanya vile ningetengeneza taswira kwa yule dada kuhisi kuwa tulikuwa tunamsema. Niliikaza na kugeukia uelekeo wa gari ulipo. Kisha yule madam aliteremsha kioo cha gari ambacho kilikuwa tinted, huku gari likiwa umbali kutoka pale tulipokuwa. Kisha aliniita kwa jina langu, huku akionyesha ishara ya mkono kuwa niende alipokuwa. Niliondoka na kulielekea gari la yule dada, huku jamaa zangu wakisema, oya, umeokota bolibo chini ya mnazi. Wengine wakisema, oya, mpunga huo, utukumbuke wanao. Sikuongea wala kucheka, nilielekea gari lilipo. Nilipofika alikuwa tayari amefungua mlango wa gari. Hakuongea kitu ila kutikisa kichwa, ishara iliyoniashiria kuwa niingie ndani. Wakati huo alikuwa akiongea na simu. Niliingia ndani ya gari na kufunga mlango. Kisha gari liliondoka. Wakati huo wote alikuwa akiendelea kuongea na simu. Na simu hiyo ilikuwa ya biashara kubwa. Sio sisi wengine tunatumia muda mwingi kuongea na mademu kutwa kucha. Aliendelea kuongea na ile simu kama dakika 10, kisha akakata simu ile. Baada ya maongezi yao kufika mwafaka. Bila kupoteza muda nilimsabahi yule dada na huku nikionyesha tabasamu mwanana. Madam, heri. Heri, sijui wewe mwenzetu. Mimi heri, niko poa. Ni kweli, lazima mambo yako yawe mazuri, alichangiza. Kivipi madam? Nikauliza.
Wakati wote huo tunaongea hakuwa ananitizama usoni, kwani alitizama mbele huku akiwa bize kwenye usukani na gia. Ilipita kama dakika 5 huku akiwa kimya, anatabasamu na kubadilisha mikao yake ya mapaja huku akinigusa. Ilikuwa lawama kwa upande wangu, kwani sio kwa unono wa yule mwanamke alivyobarikiwa shepu, umbo, weupe asili, ukiongeza na sketi aliyokuwa amevaa. Mimi maumivu tupu. Kisha alinijibu huku akinitizama usoni kwa hali ya kuchapusha. Si huyo mkeo anayekuchosha usiku kucha mpaka unachelewa kazini? Aise, mapenzi shikamoo, aliongea yule dada. Hamna hata, mbona siko kwenye penzi linaloeleweka sasa muda mrefu sana sister, nilimjibu. Mwongo wewe Ima, ila huyo uliye naye haki ya Mungu tena ana faida sana. Sina mwanamke kwa sasa dada yangu, bado najitafuta. Da chungu hii, nimpate wapi mwanamke mambo yenyewe magumu namna hii? Hivi unatambua kuwa wanawake tuko wengi kuliko wanaume? Nilimjibu yule dada kuwa ni kweli na nilitambua hilo, lakini kwa maisha niliyokuwa nayo sikuweza kuona umuhimu wa kuwa na mwenza kwa kipindi hicho. Ila cha kushangaza yule dada alivyopenda masihara, aliendelea kunichimba na kunihoji kwa kutua. Aliendelea kunichimba na kuhoji kwa kutoamini kuwa sikuwa na mpenzi kwa wakati ule. Wakati huo aligeuka huku akinitizama kwa macho legevu, utadhani anavunja dafu kunako sita kwa sita. Toba Maulana. Naikumbuka mikao yake siku hiyo, nakumbuka tabasamu na vibweka vyote alivyokuwa akinifanyia, vilinifanya mkongo wangu wa taifa usome hadi mwisho. Kisha kwa aibu ya dhahiri nilibadilisha pozi na kupiga nne. Lakini nikashangaa yule dada akirudisha mguu wangu na kuwa kama pozi la awali. Nilijiuliza ni nini haswa lilikuwa lengo la huyu dada, mke wa mtu alitaka nini kwangu kama sio lawama za waziwazi? Nilikaa na kutafakari mikao na pozi za yule dada, nikaapa na kujiapiza kuwa siku atakaponipa kumbato lake kwa hiari yake mwenyewe sitaoga siku 4 nzima, maana sio kwa urembo aliopitiliza, maana sio kwa urembo uliopitiliza wa mwanamke huyu. Cha ajabu yule dada bila aibu alianza kunipapasa mpaka nikajikuta navunja dafu pale pale ndani ya gari. Yule dada akasimamisha gari na kuchukua mtandio wake, kisha alinifuta huku akinipa pongezi kuwa inaonesha kazi naifahamu sana. Aliendelea kunisisitiza kuwa nisimwogope, nimuone wa kawaida mno, kwani inaonekana damu yake na yangu vimetokea kuendana sana. Kisha alinipa sifa kuwa Mungu alinipendelea kwani kitu changu kilikuwa kizuri, sio kikubwa wala kinene sana, sio kirefu wala kifupi sana. Kiko katikati, na akaendelea kunipa kichwa kuwa mara nyingi vitu kama vyetu vinawapa sana wanawake raha kamili na timilifu. Baada ya sifa kede kede toka kwa yule dada, alirudisha mpipi ndani na kufunga zipu. Kisha akapaki gari mbele ya duka moja la chakula cha mifugo. Aliniambia kuwa kuna kazi inatakiwa tukaifanye mimi na yeye nyumbani kwake, kwani mume wake atatoka na watoto hawawezi kumsaidia, hivyo tunatakiwa kununua vitendea kazi. Lakini kabla ya hapo nilitamani kujua ilikuwa ni kazi gani, hivyo tuongee vyema na kuweza kukubaliana. Yule dada akaniambia kuwa tulitakiwa kwenda kuwadunga vifaranga sindano, kusafisha mabanda yote ya kuku na mifugo wengine, na kisha kama zitakuwepo kazi zingine angeniambia. Niliendelea kukumbuka uwazi na haki ya yule dada katika kazi. Alipenda haki na kumlipa mtu stahiki yake kikamilifu bila dhuluma yoyote. Kisha dada yule akaniuliza itakuwa kiasi gani? Sikuweza kumjibu haraka na hata kujibu kabisa, ila nilimuomba akadirie yeye mwenyewe. Atakachoona kinanifaa basi atanipa hicho hicho, kwani siku zote katika maisha yangu sikutaka kuonesha tamaa ya pesa sana au kujionyesha kuwa naifahamu sana fedha. Nilimpatia uhuru anikadirie yeye mwenyewe, na kama ingekuwa kiwango chake ni kidogo, basi ningeongeza changu, kwani alisema kuwa yeye angeifanya kazi ile kwa 20% tu. 80% ilikuwa inanihusu mimi. Mwisho wa maongezi alinipigia hesabu zote na kisha kuniambia kuwa angeweza kunipatia kiasi cha fedha taslim za Kitanzania 1,600,000. Sikushangaa wala kushtuka kuhusu kiasi chote kile, ila nilimshukuru tu. Tulishuka ndani ya gari na kuingia ndani ya lile duka la vyakula vya mifugo. Kisha tulinunua vyakula vya mbwa, kuku, chanjo zote za mifaranga na vingine vingi sana vinavyohusu mifugo. Kisha alilipa gharama na kuondoka. Nilivipaki vitu vile vyote kwenye buti na kisha tuliondoka pale dukani. Njiani niliendelea kushikwa na bumbuazi juu ya fedha ile niliyoahidiwa na yule dada baada ya kazi. Sikutilia shaka, kwani watu wenyewe walikuwa mambo safi, hawakuonyesha hata chembechembe yoyote ya dhiki katika maisha yao. Mbele kidogo alisimamisha gari kisha akaniuliza ikiwa nilikuwa nafahamu kuendesha gari. Nilimjibu nilikuwa nafahamu, ila leseni ndiyo sikuwa na uwezo wa kuipata. Wakati huo alikuwa akitoa pesa kwenye pochi lake. Alihesabu kiasi cha 800,000 na kunipa mkononi. Nilimshukuru sana, akaniambia hiyo ni nusu ya mshahara wa kazi yangu. Lakini alinisisitiza kuwa nikiwa mtiifu kwake nitafaidi sana na haitachukua muda nitaweza kujenga nyumba. Aliniahidi kunitafutia leseni.
kwani alikuwa anatafuta dereva. Kisha aliondoa gari na ndani ya nusu saa tulikuwa tayari tumeshafika nyumbani kwake. Nilishuka kwenye gari na kuanza kupakua mizigo yote ndani ya gari. Mara mme wake alifika, nikamsalimia. Kisha yule dada akaniambia ile mizigo niipeleke kwenye mabanda ya mifugo. Nilitii amri ya yule dada na kutekeleza kama alivyoagiza. Kisha kuna mtoto wake mmoja akaja kuniita. Nilielekea sehemu ya wito nikakuta umetengwa msosi wa nguvu. Tulikula mimi na yule dada, kisha tuliingia kazini. Kwa kuanza na chanjo ya vifaranga wote. Zoezi lile lilidumu kwa muda wa saa 1:30. Kisha tukaelekea kuokota mayai. Siku hiyo tena nakumbuka balaa la yule dada lilikuwa kama lile la awali. Siku ya kwanza tunakuja kwenye ule mji. Ghafla askari wangu alifurukuta pangoni na kutaka kufanya mashambulizi. Nilifanya kazi ile kwa shida sana, huku tukiwa wawili tu, mimi na yule dada, mke wa bosi. Madam alishtuka na kuniangalia, kisha aliniita nimsogelee alipokuwa. Nilipokuwa nikimfuata, nilitembea kwa shida sana. Akagundua ile hali yangu. Akagundua ile hali yangu nilipomfikia. Alikuwa kwenye kona moja iliyojibanza. Alikuwa kwenye kona moja iliyojibanza sana. Kisha alinishika na kuniambia kama kawaida yako. Alinipapasa rungu kipepe langu akalitoa ndani ya boksa na kuanza kulishika taratibu. Kisha aliukanyaga mguu wake mmoja juu ya dumu lililokuwa karibu na ile kona na kuniambia, kula vitu. Sikuamini. Ile nasogea na kuanza kusugua kuta za ikulu ya yule madam. Napiga tako moja. Nasikia nyayo kwa mbali zikija kwa taratibu eneo tulilokuwa. Kukaa kidogo tukaahirisha misheni yetu chafu na kuvaa haraka. Kuhamaki alikuwa ni mume wa yule dada na mtoto wao. Walikuwa wanakuja bandani kusaidia kazi. Nikaamua kumwambia yule madam nikafanye kazi nyingine. Majira ya saa 12 jioni nikamaliza kazi yangu yote. Yule dada alinipa pesa iliyobaki, kisha nikaaga na kuondoka. Baada ya yule dada kunisimulia, nikakumbuka yote hayo na mbele ya yule dada na kutabasamu kwa aibu, kisha nikamjibu, ilikuwa ni mimi. Dada yule akaniambia kuwa amechoka sana. Siku hiyo alikuwa peke yake amechoka. Dada wake wa kazi hakuwepo kwa vile alikuwa na watoto wake tena. Kwa vile alikuwa na watoto wake tena wadogo ambao Hawakuweza hata kupika. Niliona nimwambie nimsaidie kupika chakula cha jioni. Alikubali. Tulitoka pale tulipokuwa tumekaa muda mrefu tukipiga stori na kuelekea jikoni kwake. Alitamani sana samaki aina ya sangara. Akaniomba nimsindikize mjini kununua aina hiyo ya samaki. Tuliondoka wote wawili kwenye gari. Tulipofika alinunua samaki wake, kisha akaniambia kuna kitu tutaongea usiku, hivyo tupite mahali kabla ya kuondoka kurudi nyumbani. Tulifika maabara moja na kupima afya zetu. Akachukua vipimo vingine. Baada ya muda majibu yalitoka, tuko salama. Tulipofika nyumbani nikaamua kumwandalia chakula kitamu sana yule madamu. Hakuamini kabisa kama ninaweza kupika. Nilipomaliza kupika nilielekea sebuleni na kumwambia Madam Penina kuwa nilishamaliza na sasa nilitaka kuondoka. Penina alienda jikoni kuangalia mapishi yangu na kuyaonja. Hakuamini kabisa macho yake. Alirudi sebuleni na kunikuta ninasubiri kauli yake. Kisha alisifia sana umahiri wangu wa jikoni. Penina akaniuliza kuwa nilikuwa na haraka gani ya kwenda kwangu. Sina cha kuniwaisha na hata sina mtu wa kusema kuwa anataka uwepo wangu kwangu. Akaniambia nitulie, kwani usiku ule kulikuwa na mazungumzo nyeti sana kati yake na mimi, hivyo niondoe papara zangu. Nilishangaa kidogo, lakini sikubishia kauli yake. Nilishangaa kidogo, lakini sikubishia kauli ya Penina kwamba sikupaswa kuwa na pupa hata kidogo. Nikaamua kutii kila ninachoambiwa na Penina, mrembo yule wa ajabu. Kuna sauti ilinishauri nimsikilize Penina kwa kila kitu na kwamba ningeweza kujifunza mengi na kupata mengi sana kutoka kwa mrembo yule. Nilimuuliza Penina kuwa angeoga ndio ale ama anakula ndio aoge. Penina alinijibu kwa utamu wa chakula nilichomwandalia, ni bora tule kwanza ndipo tutaoga. Nilitenga chakula tukala pamoja na watoto wa Penina huku tukicheka. Watoto wa Penina walifurahia chakula changu, kisha mama yao aliwauliza kuhusu wanavyokiona chakula. Watoto wa Penina wakamjibu mama yao kuwa chakula kilikuwa kitamu sana. Mama yao akawaambia, mnajua aliyepika ni nani? Wakajibu hawajui. Mama yao akawaambia kuwa aliyeandaa chakula alikuwa ni Anko Ima. Wakasema mama yao aniambie nibaki kwao hapo hapo niwapikie chakula kizuri kila siku. Watoto wakishua bwana wana mambo sana. Tulipomaliza kula chakula, nilitoa vyombo mezani na kwenda kuviosha, kisha nilirudi sebuleni nikakuta familia nzima wanatizama tamthilia ya Jua Kali.
Nilikaa pembeni huku nikisubiri maongezi kati yangu na Madam Penina. Penina alipoona pozi langu akaniwahi na kuniambia nimfuate nyuma. Nilimfuata kwenye korido moja ndefu, kisha tukafika kwenye chumba kimoja na akafungua mlango. Aliingia ndani ya chumba kile na kunikaribisha mule ndani. Utalala hapa, baadaye naweza kuja ama nisije. Nisipokuja tutaongea kesho asubuhi. Madam Penina alitoka ndani ya kile chumba huku akiniambia nisifunge mlango, niuache wazi. Niliingia bafuni ndani ya kile chumba nikaoga. Kisha nilijifuta maji na taulo lililokuwa mule bafuni. Nikaja chumbani na kupanda kitandani. Kisha nilipitiwa usingizi na kulala. Lala yangu ilikuwa ya mashaka mashaka sana siku ile. Sikujua kuwa Penina alitaka tuongee nini haswa. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Hamasa na Simulizi, chaneli yako pendwa, usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii. Asante sana.